Brock Media TZ.
Don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody.
Taarifa zilizotufikia hivi punde katika dawati la habari la Brock Media TZ ni kuhusiana na huyu hapa msanii Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, lakini pia ni CEO au Chief Executive wa Wasafi Media na Wasafi Group kwa ujumla. Ameweza kulazwa na kuweza kutundikiwa dripu ya maji, na kuna baadhi ya video hapo kama unavyoziona hapo ni manesi wakiwa wanajaribu kumchoma sindano pale kwa ajili ya kumwekea drip na kumuonesha kidogo awe mtulivu. And by the way, sindano haiumi na nini. Inaonekana Diamond pia ni mwoga wa sindano na nini na nini, lakini so ndo habari ambazo zimetufikia hivi punde hapa ndani ya Brock Media, na sisi kama watu ambao always tunakuletea hapa habari mpya tumeweza kukusogezea hapo mtazamaji wa Brock Media. Kama unavyotazama, Diamond Platnumz ameweza kulazwa hospitali, na wakati huu wa sikukuu tayari mambo mengi yanaendelea kutokea, mambo mengine yanafanyika, watu wengine wanakumbana na haya, wanakumbana na shida hizi na nini. So si kwa upande wa hawa ambao wako hali ya chini, lakini hata hao mastaa wakubwa au watu ambao wako hali ya juu wanaweza kukumbana na vitu kama hivyo. That's why mimi MONNY himself Mr. Code 133 nimeweza kukusogezea story hii kuhusiana na huyu hapa Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Lakini pia kwa upande wa mashabiki zake na ndugu zake wa karibu au jamaa zake wa karibu wameendelea kuposti video hii ikimuonesha akiwa hapa mazingira ya hospitali na kuendelea kwa kumwombea kwa Mwenyezi Mungu akae sawa na akae poa na aendelee na program zake zingine. Tukumbuke tarehe 31 hii hapa Disemba itakuwa ni pati kubwa ya Cheers, si ndio, ya kwake yeye na pamoja na Zuchu. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Diamond Platnumz aweze kurejea katika hali yake njema na aendelee na program zake zingine. Naitwa MONNY himself.